Hello guys, my name is Catherine Waweru. Welcome to my YouTube channel. I'm in African Tunes Records here in Bamburi, and today I have a guest by the name Captain Nyota. Kindly, Captain, karibu sana.
Asante sana, nafurahia kwa channel yako siku ya leo. Catherine Waweru, unaona kweli umejituma mpaka umeamua leo ufike African Tunes Records pamoja na Mvumo Extra TV Online.
Yes.
Mimi jina langu ni Captain Nyota kama ulivyotanguliza, natokea African Tunes Records, lakini nafanya kazi na Mvumo Extra TV. Mimi ndo mwanzilishi, CEO kwa kizungu. CEO. U.
Okay, thanks for being here. First of all, kitu ya kwanza ningependa ueleze watu like what's Mvumo TV Extra doing ama what do you do mainly, watu waelewe.
Oh, Mvumo TV Extra.
Yeah.
Hiyo naona umeipinduanisha. Umechukua
As in, what do you deal like, what's your content?
content yangu ni mingi manze, but sana sana nafanya ma interviews na mastaa tofauti tofauti. Unajua mastaa nazungumzia wasanii, nazungumzia waigizaji, madancers na pia stories za mtaani. Tunaingia sana mtaani, kitaani tupige story na watu nini, tuna upload. So ni blogging tu, unajua.
Yeah. Okay. So ulikulia wapi?
Oh, kulia.
As in umegrowia wapi, umesomea wapi?
Oh, sasa kukulia, so nakula kwa hoteli.
Yes.
Sasa mimi nimekulia 002 Kwale County.
Okay.
Nimezaliwa kule Kwale County, Kasemeni Ward. Na place kule inaitwa nikutajie?
Yes. Watu wajue.
Mimba. Kwa place inaitwa Mabesheni kule. Huko ndani ndani mabeshe, by the way mabeshe ni masamaki.
Okay.
Sasa kikwetu sasa unajua. Nimezaliwa kule, nimesomea kule primary mpaka class 6, alafu nikaenda Msambweni.
Okay.
Msambweni Digoland kule. Nimesomea msingi bora pia mpaka class 7 tena hapo unajua. Alafu nikamalizia class 8 hapo Mazeras. Shule fulani hivyo inaitwa Zivani huko. Nikamaliza class 8 unajua. Sasa hiyo ni story yangu ya shule sasa. Nataka nimalize yote.
Maliza yote to the last point uliacha kusoma.
Bado nasoma. High school nimeenda Kitui.
Okay.
Ukambani kule.
Kambani.
Achi. Aquinas Boys leo na represent hapa hivi Aquinas Boys Kalawa kule Kitui Central kabisa pale ndo nimesomea mpaka form 4. Mwanzo mwisho, lakini cha ajabu ni kwamba sikuweza kufanikiwa kukijua kile Kikamba chote. Najua maneno kidogo kidogo kama
Salamu.
salamu ndio of course nitajua, alafu matusi kwa sana ndo najua mengi.
Watindata.
Neta.
Vizuri.
Unakijua kidogo pia.
Kidogo pia.
Mbona ulikujua vipi?
Mtaani mtaani tu.
Kama kuna management huko. Ndio hivyo sasa, alafu campus nimekuja hapa TUM hapa.
Okay.
TUM.
Na tu ulisomea nini?
Journalism and mass communication.
Journalism.
Unajua. Mpaka nikakimada pale, unaona.
Okay, from there, can you tell us your career, how you started it, ilianzia wapi, like when did you know like you can start an online TV and stuff?
Okay, mi nilishai kwenda attachment mwaka 2018 Radio Rahma Bedi, hapo ndo nimepata, yani watu wengi wameniingiza kwa industry, wamenionyesha vitu vingi sana. Watu wengi sana kina Ruth Kea, kina Ali Mwalimu, Athman Luchi, najua wanawatambua wale ambao wanasikiza Radio Rahma. Huwezi kusikia Ruth Kea akisoma habari pale, Ali Mwalimu, wamenionyesha mambo mengi. Sasa niko pale kwa attachment nilikuwa nikiandika ma story, news by then nilikuwa kwa news sana, field inaenda kutafuta habari. Lakini interest yangu ilikuwa kwa mambo na entertainment, unajua nilikuwa kwa napenda kina William Tuva, kuwaangalia sana vitu vao. Lakini sana sana nilikuwa naangalia Bongo akina Lil Ommy, Johnny Joe, unajua akina Dozen Selection. Sasa ile kuangalia ma interviews nini, wamehoji nani, wamehoji hivi, ile interest ikanijaa sana, ikaniingia sana, nikasema basi na mimi nataka nianze yangu. Kwa jamaa fulani best yangu kwa attachment pamoja pale anaitwa Diwani, yuko Mtwapa pale. Jamaa alikuwa anapenda kucheka sana sana. Akaniambia sio mbaya, fresh mbona tu. Alafu kama unajiaminia, anza poa. Tukatafuta jina bebe, unaona? Akasema kitu ambacho kinavumisha hivi yani, iko channel ambayo inavumisha, unajua? Ndio tukapika ile jina mpaka likaja kwa Mvumo Extra, kwa sababu extra kuna mambo mengine pia, sio kuhoji pia wasanii peke yake, unajua.
Yeah.
So ndio ikawa Mvumo Extra TV. Nikaanza nikiwa solo kabisa pale, nilikuwa nikienda street nikihoji mtu tu, kwa mfano mtu ambaye anachoma mahindi kule njiani, naangalia mtu pale nje yoyote ambaye anapita, nampatia simu yangu, anafanya nini, ananimulika, mimi nahoji bila microphone, unajua sauti unisikiza kwa mbali, magari ndo nasikia kwa sana.
Kweli.
Sasa siku hizi magari yanasikia kwa mbali, sauti nasikia kwa, kumaanisha yani kuna transformation nyingine hapo imehappen, unajua.
Eh, eh, kweli.
So interview za kwanza kwa kidogo na hoja wasanii wadogo wadogo. Unajua shuleni pia tuko na jamaa wasanii kadhaa kina Kim Kim. Kama unajua Kim Kim, hiki kijamaa kifupi cha madimples kwa kimeimba ile cover ya Nyashinski ile hayawani kale kajiba mdogo.
Eh. Aha.
Alikuwa tukipiga story ka nipatie nafasi na ka eti na kahoji.
Sahii mkubwa ajulikana.
Na mhoji, acha hiyo kaka itoke hapo, nikawa na mhoji hoji hivyo nini. Ndio nikashikana na timu kubwa mpaka siku hizi tuko na kina Jini Mapicha hapo, tuko wengi bana.
Mm. Okay. So like ni interview gani ambayo ushaifanya like you are like this was the best interview ever with a celebrity or any stone in your channel?
Ziko nyingi manzi yake ya Mungu, ziko kibao.
Yeah.
Lakini tuseme moja ambayo kidogo ina stand out na imind.
Yeah.
Kuna Masauti I think iliua mpaka nilipata reaction.
Yeah. Mm.
Majamaa nipigia simu niambia hiyo interview imejipanga kweli, iko fresh sana. Ni kuna show fulani tulianzisha inaitwa Bonga na Kitaa kwenye online TV yetu. Ni show ambayo tunavamia wasanii bila taarifa ama star yote. Tunaenda pale tunakuta venye yuko, tunamhoji hivyo hivyo, tunakisha makamera unajua.
Mm.
Kuna time tulivamia Mama Fatuma, by the way interview ilikuwa kali.
Okay.
Sema kulikuwa na disappointment. Inaitwaje? Hicho kizungu sasa.
Disappointment. Disappointment.
Hiyo sasa kulikuwa na disappointment moja ya mpiga picha wetu.
Eh, eh,
Hii naisema for the first time mbele ya kamera. Na iko changamoto kwa wale wote ambao kwenye makamera, mpaka ule duli mwenye kwenye makamera yako sahi.
Kabisa. Big up to my cameraman Dully Graphics.
Au sio?
Eh, yeah,
Akuwe chonjo. Unajua sometimes story inabamba mbele ya kamera mpaka graph huko nyuma anasahau kuangalia pale kwa screen kama kamera ina rekodi, badala yake anaangalia huko mbele direct.
yeah.
Sasa ndio ilivyo happen. Interview ilikuwa kali.
Mm,
Tulivamia Mama Fatuma pale. Unajua Mama Fatuma katika uigizaji wake anavaa nini uhalisia wa kike, unajua.
yeah, yeah, yeah.
Sasa pale ndani akawa anatuonyesha zile vitu bidhaa zake za kike, unajua.
Eh, eh,
Sasa cameraman wa shoot amebambikana mbele,
eh. Ah.
amebambikana chenye kila hapi. Amebambikana na stories ziko mbele ya kamera, amesahau kwa kamera yake, kumbe kamera imestop hairekodi, unajua.
I record. Ah.
Sasa almost 40 minutes Mama Fatuma pale tupiga story, interview kali, interview kali nakwambia, unajua.
Eh,
Anatuonyesha zile nini inaitwaje, zawadi zote zenye amepewa na watu wa YouTube, TikTok, nini kila kitu.
okay, yeah. Uh-huh.
Lakini grafa wangu akawa hashoot.
Uh, eh.
Lakini simaanishi kwamba hajui kazi, ni mkali mbaya sana.
Yoitwa nani
Lakini anataka nitaje?
Eh?
Sio chuki.
Big up.
Okay, acha niwataje wote magrafa wangu sawa.
Eh, yeah.
Okay, niko na Heartbeat Photography ambaye anajiita jina mapicha kwenye mtandao napata hivyo.
Okay. Uh-huh.
Kuna King Gates Photography anaitwa Bill Gates, jina lake la kweli anaitwa Bill Gates.
Uh-huh. Okay.
Kwa ukimtumia pesa utaona hilo jina.
Mm.
Best yangu.
Best ya Duli hapo unajua Bill Gates.
Uh-huh. Okay.
Niko na grafa watatu anaitwa Ian David, lakini anatumia Ian Pixel kama brand yake.
Mhm.
So kila mtu ana brand yake. Heartbeat, kuna King Gates na Ian Pixel, but sisi wote tuko kwa Mvumo Extra.
Mm.
So like mimi naweza toka na yote yule mwenye uko karibu kama nimepata story.
Mm. Mm.
So Ian Pixel ndo alisababisha story, alibambika sana. So unajua kamera za Nikon ziko na hiyo shida kwamba unaweza dhani na rekodi iko live lakini kumbe imestop.
Yeah.
Hicho kizungu sijui niwekeje hiyo adjective. Unlikely. Ni hivyo kweli?
Eh, eh, yeah.
Hizi kamera za Canon. Canon inaweza ikiacha kurecord ile screen inakuja, yani haionyeshi live view.
Mm. Oh. Uh-huh.
So yeye pale I think ili confuse.
Uh-huh.
So itakuwa ni changamoto pia kwa magrafa wote wakuwe makini, wakisha ile dot ya red pale iko on, unajua.
Mm.
So ilienda hivyo almost 40 minutes, hakuna video ya Mama Fatuma, ni sauti peke yake.
No. Mm.
But interview ilikuwa kali. So ile kali yenye ninayoaminia ilikuwa ya Masauti, ilikuwa imejipanga.
Okay.
Kaiangalie pale.
Okay, wataangalia.
Eh.
Okay, which celebrity would you wish ama una wish, unatamani sana umuinterview, ama which story do you wish to put in your channel?
Sasa tuanze hapo kwa celebrity. Ni wengi, alafu tatizo ni kwamba wanaongea Kizungu. Sijui kupata nao tuanzaje.
Oh.
Lakini kwa sawa, ni jokes tu. Okay, mimi nataka nije nihoji Wizkid.
Okay.
Sasa hiyo kwa tabu hivyo maneno yakigongana, lakini na mind sana kwa sababu namfuatilia sana. Lakini kutokea hapa East Africa ama tuseme TZ na Kenya, mastaa wapo wengi sana. Ningependa kuja kumhoji Konde Boy Kenya, OG. Though OG tushaifanya stories zake, lakini ile one on one bado haija happen.
Yeah.
Ningependa sana tuje tupige hizo mashine zake hapo, unajua.
Okay. Okay. Of course, in everything there is competition. So which online media and TV is a competition to you, or ungetamani sana pia uwafikie wao kulingana na venye wanavyofanya kazi yao?
Sasa kuna online TV za Mombasa, kuna za Nairobi, Kenya kwa ujumla na TV. Sasa unazungumzia zipi?
Zozote yenye wewe mwenyewe unajua like this media group, it is a competition for me, ama I would like to be like them.
Hiyo yenyewe kidogo naona nataka niwe kama huyo, basi iko TZ mazee. Na ziko nyingi.
Naitwa nini? Naitwa nini?
Kuna Rick Media. Rick Media anafanya stories kama zenye nafanya. Kuna Millard Ayo, yeye achanganya habari sana. Yule yafanya kila kitu. Ile ni TV. Yuko vizuri jamaa, mimi namfuatilia sana by the way, tokea yani hata sijaingia kwa media nimekuwa nikimfuatilia Millard Ayo. Lakini kikubwa zaidi kwenye industry, unajua tumebase sana kwenye entertainment, Rick Media fresh. Ningependa kuwa kama yule jamaa, yuko vizuri sana.
Okay, so what are the challenges in your line of work?
Mazee, hakuna challenge kubwa kama hela. Hela inakuanga kila kitu. Unajua ukiwa na hela unabuy vitu zenye unataka, equipment zenye unataka, kamera kali kali. Sasa ndani hiyo ndio ingekuwa inakuwa ni changamoto kubwa, lakini changamoto nyingine ni audience mazee kukubali kazi yako. Kwanza hapa Mombasa inakuwa balaa sana, unajua watu wengi yani ni balaa kucheck content zako YouTube.
Kweli. Yeah, to subscribe and
Unajua mimi nafanya kitu yani entertainment, yani sijui ukaenda YouTube watu wanaangalia vitu gani.
kweli kweli.
So kubuild audience inakuwa ni changamoto, so inahitaji hela pengine kupromote channel, unajua sio kubuy views. Kubuy views sidhani kama ni kitu poa. Una buy views video moja ijae 1M views, lakini upload hiyo video next hapo ina land na 20 views. Sasa kwa changamoto. So changamoto ni pale kutafuta audience wa kweli. Sasa ni hapo sasa, unajua ni hatua.
Okay, for somebody who is starting, what are the tools zenye unaweza muadvise akuwe na anaweza anza kutumia, hajui anze na nini, like a phone or a camera, what?
Okay, kwa inategemea, unajua kuna yule mwenye anaweza kuwa anataka kuanza lakini yuko fresh tayari financially. So yeye anaweza chukua tu hizo vifaa kubwa, unajua. Lakini kwa yule ambaye kidogo standard zake ziko low, tuseme siku hizi kuna simu kali kali, sema changamoto kutumia simu, ukipatana na star fulani hivi unataka kumhoji, lakini nyuma ya kamera ni simu. Yeye mwenyewe huwa sometimes anafeel kama yani these guys are not serious, pengine unajua wananirank mimi kivipi, wananihoji na simu, unajua haikai poa. Lakini kuna watu wengine mastaki wanaelewa. Hata mimi nishahoji wengine na simu na ni wakubwa. So like kwa yule ambaye anaanza apate tu kamera. Siku hizi kamera zinapatikana na bei poa. DSLR cameras hizi kama Nikon yote tu DSLR camera poa, bei poa tu. So kamera moja, microphone moja fresh na laptop yako ya kueditia, basi unaanza, unakuwa tu mwenyewe. Kama venye sisi tulianza. Mimi nilianza tu na laptop ile ambayo nilinunuliwa nikiwa campus ya kwanza kabisa na imedumu. Punda ile laptop. Sasa, kali sana. Bado mpaka sasa hivi naitumia, unajua.
Okay.
So tumebuy stuffs zingine.
As you grow, channel ina grow, pia equipment ina grow.
Ushasema.
Okay, so the last message unaweza ambia watu in general, maybe the subscribers ama people starting this career journey, what can you say to people?
Okay, message yangu kubwa ni pale kwa, unajua kila mtu ako na contacts zake nyingi. For example, mimi hapa niko na contacts more than 1000 kwa simu yangu.
Hata zinaingia 2,000. Lakini sometimes na post video unakuta inaishia pengine 500 views. Sasa chenye namaanisha, wale watu ambao uko nao kwa contact list, eh? Watu wa kwanza kusupport kazi yako, art yako, unajua wanapaswa kusupport, kwa sababu kuna time utang'ang'ana ung'ang'ane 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 kutafuta audience, lakini kuna time itafika audience itajipa. Mungu atasema, ah, hii ndo time yake, acha huyu nimtoe. Unajua pia God yuko. So ile time ukishatoka, wanasema kuomoka siku hizi, wale watu wote wenye kila siku wana skip ile link yako pale kwa status wataanza kukufuata, kukuataki kwamba siku hizi unajiona ushaomoka nini, uko hivi na hivi. Wanasahau kwamba walikosa kukusupport pale mwanzo, unajua sasa wanakuja kulaumu. So chenye nasema, wale watu ambao wanatazama pale nje, msupport art yote ambayo mwenzako anaanza. The same way uko na duka lako pale nje, unataka mimi nilikuwa nanunua kwa duka lako daily, au sio? The same way pia nao ukichukua time yako kama umeingia mtandaoni ucheki video, kuangalia tu hata kama ni dakika ngapi, unamuongezea watch hours, au sio? So support ndo muhimu, eh.
Okay, support, support. Finally, utatuma salamu ama like you say how watu watakufollow aje IG, Facebook and stuff.
Sasa hapo kwa salamu, kila mtu ambaye ananitambua fresh, salamu zifikie. Yule ambaye anitambui pia nicheki katika mtandao wa kijamii pale YouTube, channel yangu inaitwa Mvumo Extra TV, MVUMO Extra TV. Pale YouTube kuna video amazing sana. Mi huwa najitahidi almost daily nisikose content ya kuweka, unajua. Kwenye Instagram natumia Captain Nyota, hivyo hivyo tu, zimeshikana, spelling ni ndogo kama kawa. Na katika upande wa YouTube, Instagram account ya channel yangu inaitwa Mvumo Extra_TV. Facebook ni Captain Nyota, niko na account hiyo hapo, amazing sana. Huwa wananifuatilia sana pale Facebook, unajua, so wanifuatilie huko. Salamu ziwafikie akina Kingeta, akina Pixel, Heartbeat Photography, akina Kea Amani, jamaa fulani mrefu sana, mfupi sana. Kuna Dula Melody kutoka African Tunes. By the way, African Tunes leo ndo tuko hapa hapa, tunafanya kazi na African Tunes, tunashirikiana, unajua. Producer Kailo ndo mwenyewe yuko hapa, salamu zifikie sana. Wewe ndio the beat killer jamaa, anapiga gita na meno. Ushaiona mmoja anafanya hivyo?
Bado.
Only in African Tunes Bamburi.
Okay.
Ukija Bamburi huku by the way tuko na mahamuri huku amazing amazing matamu matamu huku.
Sana tu.
Salamu zingine ni wengi.
Wengi. Okay, I'm grateful kwa kukuhoji leo.
Naam.
My viewers ama like they support you and as they support me too, and yeah, grateful. Bye bye.